La kwanza ni washukuru kwa kuitikia wito wa kuja kutusikiliza, maana ni taarifa ya muda mfupi mmeipata. Kwa hiyo na huko mitandaoni nikaa na nimeona na watu wakiniuliza maswali, kwa hiyo nimeona ni bora tukutane hapa ili niweze kuwapa taarifa rasmi toka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nianze na taarifa ya kwanza. Nawajulisha uwepo wa kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa. Kutakuwa na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kitakachofanyika tarehe 26 hapa Dodoma. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kitatanguliwa na kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, nacho kitafanyika tarehe 26. Kama unavyojua, Halmashauri Kuu ya Taifa maandalizi yake, kikao kinachoandaa matayarisho ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ni Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo kutakuwa na kikao hicho kikubwa cha Halmashauri Kuu ya Taifa tarehe 26 mwezi wa 7 kikitanguliwa na kikao cha Kamati Kuu. Taarifa ya pili ni kwamba maandalizi ya mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea vizuri na tunaendelea na maandalizi, na kikao cha mwisho cha uteuzi wa wagombea kitafanyika tarehe 28. Ile kamati kuu ambayo ilikuwa iteue leo tarehe 19, kwa hiyo uteuzi wa mwisho utafanyika tarehe 28 hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo vikao vyote vya Halmashauri Kuu ya Taifa, kamati kuu vitafanyika Dodoma. Kwa hiyo leo wengi walitarajia kwamba kamati kuu itafanya kikao chake na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wale watu wale waliogombea nafasi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo badala ya tarehe 19 ambayo tungefanya kikao leo, kwa hiyo tutafanya uteuzi tarehe hiyo 28 ya mwezi wa 7 kupata taarifa ya walioteuliwa kwenda kugombea katika kura za maoni. Kwa hiyo hizo taarifa kubwa mbili ni taarifa ya vikao hicho cha Halmashauri Kuu ya Taifa, na kwenye kalenda zetu Halmashauri Kuu ya Taifa kikao hicho kipo. Kwa hiyo tumeona tukutane.